Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana mkutano wa zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa kwenye peji ya Instagram ya Udaku ikimwonyesha mwanadada Esma Platnumz akiwa ameenda kukagua mjengo wake, nyumba yake, house yake ya kujenga mwenyewe, kapambana kwa pesa zake mwenyewe. Dada watu anaonyesha nyumba ambayo anaimiliki kwa sasa. Ni nyumba ambayo ni kubwa by the way, na nakumbuka kipindi cha nyuma kuna kipindi ambacho mwanadada huyu alikuwa anaonekana mara kwa mara kwenye site yake, kwenye nyumba yake akikagua ujenzi unaendeleaje. Lakini pia leo ameamua kwenda kuangalia nyumba yake imefikia wapi, na ni nyumba kubwa. Naona dada anapambana kweli kweli, anauza vitenge, anauza nini, lakini ameshawekeza. Msimuone kizembe. Watu wengi wanaaminigi kwamba mwanadada huyu pesa zote zile ambazo tunamuona yupo nazo kapewa na kakake, lakini unaambiwa Esma kumwomba pesa kakake huwa ni ngumu kwelikweli. Pesa za kakake ni za kwake, yeye pia ana mradi wake, ana biashara zake ambazo zinamuingizia pesa. Ndio maana anaweza kuafford kununua marange, anaweza kuafford kununua nini, mpaka sivyo naona ana nyumba yake ambayo anaijenga. Kipindi cha nyuma Uncle Shamte alikuwa anaonekana akisimamia nyumba hizi au ujenzi wa nyumba hizi, lakini siku hizi hatumuoni tena Uncle Shamte akiwa karibu na ile familia, manake watu naaminigi Uncle Shamte tayari ameshanawa na ameshaamua kwenda kupambana na maisha yake mengine. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ikimuonyesha mwanadada Esma Platnumz akiwa anakagua, anazungukia nyumba yake akiwa na baadhi ya watu. Hapo pia watu wasimamie kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa.
Wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Wenye walisema hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Wenye walisema hatuendi mbali. Wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Wenye walisema hatuendi mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi? Wenye walisema hatuendi mbali.
Sasa kama nyumba ni yake basi alhamdulillah, maana mambo haya yanakujaga kuvumbuluka baadaye. Ila kama ni ya kwake hongera sana Esma Platnumz. Wasema hata anachoangalia akijui nyumba zimebanana kama makaburi. Wasema kwamba kumbe na wewe umeona hakuna kupiana hewa. Wasema kwamba jamani, Makonde kashamtengua nyonga tayari, cheka anavyotembea. Kwamba mpenzi wake ambaye ni Makonde kashamtengua nyonga. Sasa da, nimecheka kwa nguvu kweli kweli jamani, mbavu zangu mie nimecheka. Watu majibu yapo kwenye ulimi tu. Eti ametenguliwa nyonga. Wanasema kwamba Esma anatembea kama Harry Maguire wa Manchester au Joash Onyango beki wa Simba. Inaonekana mpenzi wake amemzagamua mpaka amemvunja kiuno. Shida ni nini dada yetu? Wanasema kwamba sasa Simba akaja vipi tena hapo? Wanasema kwamba hii fashion kipindi cha mvua wanateseka waliojenga hivi, hatari kweli kweli. Hizi nyumba za hivi zinazingua sana. Wasema jamani, hamna, inategemea na fundi my friend. Ukiwa na fundi mzuri hii nyumba haivuji hata kidogo. Hizi inaitwa mwanandani, yani mabati yanafinywa kwa ndani na kwa huoni chochote. Kwa hiyo wanamwambia Esma kwenye kipindi cha mvua nyumba kama hizi watu wanatesekaga sana, lakini huyu anamwambia kwamba sio kila nyumba, kuna baadhi ya mafundi wanazingua, lakini kuna watu wengine pia mafundi wako vizuri, wanazijulia jinsi ya kuziezeka hizi nyumba. Hiyo tembea yake nikajua mkali wenu jamani. Kumbe ndio umbo lake huyu kama Bibo. Jamani wewe dada huna uzuri wowote, leo ndo nimekuona. Hiyo tembea yake jamani kama Roberto Carlos. Anatembeaje kwani dada yetu? Mbona leo anatembea namna hiyo? Wasema kumbe shepu yake ya simba mkubwa. Kwani ile aliposti Mama Dangote na sio hii, si ndio? Au ni ya nani? Tushangae wote pamoja jamani. Asema mbona jumba lenyewe ni baya hivi? Jamani, sisi ambao hatunaga vitu tunapenda kukosoa vya wenzetu kweli kweli. Yaani unakuta mtu anaongelea kwamba ya Esma ni mbaya, afa akwambia kuna nyumba ya kakaangu ipo vizuri kweli kweli. Sasa kwa nini sio ya kwako mpaka useme ya kakaako? Kanenepa Esma mazoezi kushnai tena. Amenenepeana kweli kweli, amekuwa mbaya.
tofauti na ilivyokuwaga mwanzoni. Wasi kwamba kumaliza chuo kikuu ni mafanikio makubwa, lakini vijana wengi baada ya kumaliza chuo kikuu wanakabiliwa na ugumu wa maisha, na hii imeleta malalamiko mengi sana mtaani kwamba wanakutana na changamoto zisizotarajiwa baada ya kuhitimu. Dunia ya leo haihitaji cheti peke yake, bali inahitaji uwezo wa kubadilika, stadi za maisha na kujua jinsi ya kujishughulisha mwenyewe. Mara nyingi mfumo wetu wa elimu tunaosoma haujumuishi mambo haya muhimu ya maisha, yani hauandai vijana kuweza kukabiliana mazingira. Okay, naona hapa anatoa elimu. Wasema hivi, kwa nini mwanamke akishajenga tu anakosa kabisa mme wa kumwoa? Anaishia kutumika tu na kujitia aibu kwa jamii iliyomzunguka. Ila hata mimi siwezi kabisa kwa mwanamke ambaye tayari yupo na nyumba. Yaani kiukweli mimi siwezi, mtanisamee kabisa kwa hilo. Nawaza hiyo nyumba ilivyo karibu hivyo kama hostel, alafu mpangilio mbovu kama meno ya Vuludiva. Sasa sijui itakuwaje. Dada Mange atatupa mrejesho, hashindwi jambo. Shepu ya alfajiri hii. Wasema sasa sisi inatuhusu nini kwa mfano? Kama na mimba akashakuwa nayo, alo shemu wetu ipo kazini, yuko vizuri kweli kweli, akiwa hajajiandaa kwenye kamera, kumbe ni mshangazi umechoka hivi. Dada ni mkubwa huyu, umbo kubwa kweli kweli. Mama Dangote huyo ndio kajenga hizo. Kumbe hiyo sio, huyo sio mrembo, unahangaika wewe kama uhalo, mara Mama Dangote au anakumbuka kujenga mara Esma. Yani kwa kweli wewe naye unahangaika kwa kweli. Mimba ni hatari kweli kweli, mimba ni moto, mimba ni fire. Ona alivyobadilika dada wa watu jamani. Mama akabadilika, amekuwa limama lizima. Basi kama nyumba ni ya kwake, sisi anatuhusu nini kwa mfano? Pambaneni na hali zenu bana, msitusumbue. Kama nyumba ni ya kwake, sisi yanatuhusu nini kwa mfano? Apambane tu na nyumba hiyo, sisi hazituhusu. Basi kwamba ongera mwaya ise, kama kweli unajenga nyumba hiyo, basi unaupiga mwingi kweli kweli dada yangu. Ongera mno, Mungu akusaidie, Mungu akubariki kweli kweli. Mungu akuongoze, Mungu akuinue, Mungu akuzidishie pale ambapo unapambana, pale ambapo unatoa. Bwana, mimi ni mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini, sema kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuwa nasi, endelea kuenjoy na updates zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info na updates nyingi za kila leo. Ciao.